Kwanza kabisa Geita Gold inaweza nikasema kwamba wako vizuri, na kwa kesho japokuwa tutacheza playoff, ila ninaamini japokuwa tumeanzia nyumbani tutashinda, hata ugenini tunaweza tukashinda, japo awamu iliyoisha tulipigwa ugenini, ila awamu hii tuseme kwamba iliyopita yamepita, tutashinda hapa nyumbani. Siamini hicho maana nikiangalia hata mechi ya Namungo na Sahara, kama Namungo asingebebwa Sahara angeshinda, japokuwa ni mechi ni ligi daraja la kwanza, sawa, ila alicheza vizuri. Kwa hiyo kwa kwamba Mbeya City tunacheza ligi kuu haiwezi kutufanya kwamba tukawaogopa. Sisi Geita Gold tumejipanga na tutacheza vizuri. Mashabiki wenzangu, ninachowaambia cha kwanza, tulikuwa tujitokeze mashabiki wote wa Geita, twende hapo Nyankumbu Girls tukawasupport wachezaji wetu.
Kwa mchezo wa kesho, sisi tunawasubiria wenyeji wetu, wageni wetu, tuwakaribishe kwa mchezo wa kesho Mbeya City ambao ni washiriki wa ligi kuu ambao wameshuka daraja, lakini sisi tunategemea sisi tutumie wao kama nguzo ya kupanda ligi kuu.
Labda kikosi cha Geita Gold kwa ujumla unakizungumziaje?
Kikosi cha Geita Gold ni kizuri, na japo ligi daraja la kwanza tuweza kufaulu kuchukua nafasi ya kwanza, lakini kikosi cha Geita Gold kiko vizuri. Uwezo wa uwezekano wa kufaulu mchezo wa kesho kushinda upo kabisa, 100%. Kwa sisi wana Geita, naomba tujitokeze tukawashabikie, tuangalie timu yetu inayocheza. Lazima ligi kuu twende, sisi wana Geita lazima twende.
Kwa jina langu naitwa Hoja Gabriel, naishi Nyankumbu, mtaa wa Mwembeni.
Kesho Geita Gold yupo na Mbeya City, pengine unazungumzaje mchezo wa kesho?
Kwa mimi jinsi ninavyoitambua Geita Gold kwa Mbeya City, sisi Mbeya City kama chambo tu, tunaweza tukampitia pitia tu mara moja, haina shida kabisa. City yule ni kama alikubali kutolewa ligi kuu, leo aje akutane na vijana kama hao wana Gold kabisa, lazima akae baba.